Habari za leo mtazamaji wa SimbaTV, karibu sana katika kipindi hiki mahususi kwako wewe mwanachama, mpenzi na mshabiki wa klabu ya Simba. Mtazamaji wa SimbaTV, leo kamera yetu itakupa fursa ya kufahamu kwa kina kabisa ujio wa kipindi hiki na faida ambazo unaweza ukazipata kupitia katika kipindi hiki. Karibu sana. Hiki ni kipindi cha kwanza cha SimbaTV na ni mwanzo wa safari ndefu ya uandaaji wa vipindi hivi vitakavyokuwa vinaangalia mambo mbalimbali yanayojitokeza ndani ya klabu ya Simba. Safari yetu inaanzia kwa kukutana na katibu mkuu wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga anayetueleza kwa undani SimbaTV ni nini.
Kwanza kabisa kwa niaba ya washabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya soka ya Simba, nitumie nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa timu ya soka ya Simba kuwashukuru wenzetu wa Azam Media Group kwa kuweza kuja na ili wazo la kuwa na SimbaTV, kipindi ambacho kitakuwa kinaonesha taarifa mbalimbali kuhusiana na klabu ya soka ya Simba, ambayo itaweza kutoa fursa nyingi sana kwa klabu ya soka ya Simba. Naweza nikaanza moja kwa moja kuongelea vitu vikubwa sana ambavyo tutapata kupitia SimbaTV, lakini nafikiri ni vizuri pia tuseme vitu rahisi sana ambavyo mtu anatazama TV sasa hivi anaweza kuviona. La kwanza ni kwamba Tanzania ina mikoa karibu 30 sasa, lakini mikoa ambayo ina timu za ligi kuu ya Tanzania ambayo Simba inacheza nazo haifiki 10. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna mikoa karibu 20 ambayo haipati nafasi ya kuiona timu ya soka ya Simba. Na usipoiona timu ya mpira, maana yake ni kwamba huwezi kutengeneza mapenzi na hiyo timu. Na ndio maana ukiangalia wenzetu kama Manchester United na wapi, wamejitahidi sana watu wa Uingereza kuhakikisha kwamba mpira wao unatangazika dunia nzima. Kama kungekuwa kuna televisheni leo hii kungekuwa hakuna shabiki wa Manchester United, wala hakuna shabiki wa Liverpool, wala wa Barcelona. Lakini tumeweza wote kuzipenda hizi timu na kuzifahamu zilivyo kupitia televisheni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata mtu wa Tanzania, unakuta Tanzania kijijini kabisa, unaweza siku moja nimeshtuka nimekwenda mkoa wa Rukwa, kuna wilaya inaitwa Nkasi, kuna sehemu iko ziwa inaitwa Kilando, mbali sana, lakini unakuta mtu kavaa jezi ya Arsenal. Ukienda leo London ukawaambia watu kwamba kule Kilando kuna mtu anapenda Arsenal, wanaweza wakashindwa hata kuelewa. Lakini hii ni nguvu ya televisheni, na nafikiri hii ndio nguvu ambayo Azam anatuletea. Tunataka washabiki wa Simba popote pale wapate nafasi ya kuiona timu yao. Inawezekana hawaioni uwanjani, lakini waione kwenye televisheni. Televisheni ukiwa nayo, uwe sebuleni kwako, uwe chumbani kwako, uwe hotelini. Wengine wenye uwezo unasikia TV mpaka zinakaa mpaka chooni. Popote unapokuwa, ukiwasha TV yako kama SimbaTV inaonyeshwa, maana yake utaangalia mambo ya Simba, utatengeneza upenzi wa Simba na jina la Simba litaendelea kuwa juu. Kwa hiyo hii hatua ya Azam TV kutuletea SimbaTV, maana yake ni kwamba Simba sasa itapata faida ya kuongeza idadi ya watu ambao wanaipenda, kwa sababu sio tu kama watakuwa wanaisikia kwenye radio, sio kwenye magazeti, lakini watakuwa wanaona nini kinafanyika, na mambo mengi ambayo watakuwa wanafanya ni masuala ambayo yanafanya wale watazamaji kuipenda Simba na kupenda kujihusisha na Simba. Kwa hiyo wakishakuwa watazamaji wengi, maana yake ni kwamba tunataraji mbele ya safari huko tutapata watangazaji kwa maana ya matangazo. Yale matangazo yatasaidia kuitangaza Simba, tutapata fedha na timu nyingi kubwa zinapata fedha kupitia mambo ya televisheni. Sisi kama Simba sasa hivi tunazungumza na wewe tayari tuna mkataba na watu wa Azam Media, mkataba wa miaka 3 ambao una thamani ya zaidi ya shilingi milioni 300. Kila mwaka thamani yake inaongezeka. Kwa hiyo umeona kwa kitendo cha Simba kuianza hii televisheni, hata kabla washabiki hawajaanza kuona kipindi, tayari sasa hivi tumeshapata zaidi ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya Azam TV. Kwa maana yake ni kwamba huko mbele tunakokwenda kuna uwezekano mkubwa wa kuona faida kubwa zaidi za kifedha. Lakini Azam TV ikishaanza kuonekana kwa hii SimbaTV, maana yake ni kwamba nchi nzima wataona, watu wanaotoa matangazo watapenda mechi zao zionekane kwenye Azam TV, lakini pia kupitia SimbaTV. Hii maana yake ni kwamba tunaweza tukashangaa Simba kama timu tunapata watu mbalimbali ambao wanakuja kutangaza kupitia klabu yetu, tutaongeza idadi ya wadhamini na tutapata fedha nyingi za kutosha. Lakini kubwa ambalo tunaliangalia zaidi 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 ni kwamba tunataka wapenzi na washabiki na wanachama wa klabu ya soka Simba wapate fursa ya kuiona timu yao popote pale walipo. Na hii inawezekana tu kupitia njia ya televisheni. Unaweza usije uwanjani, lakini ukiwa nyumbani kwako, ukiwa hata hospitali, hata ukiwa sehemu gani ile, ukiwasha TV yako, ukiona SimbaTV, utajua nini ambacho kinaendelea ndani ya klabu. Kubwa kuliko tunasema ni kuisogeza Simba jirani na washabiki wake na wapenzi wake. Ukishakuwa na watu ambao wanaipenda timu yao, basi wape nafasi ya kujua kinachofanyika. Kwa mfano, inaweza ikatokea tukio ambako katika hali ya kawaida mshabiki wa mpenzi wa kawaida asingeweza kulipata. Kwa mfano, ukiona ndani ya vile vipindi, ukiona ule mtiririko ulivyopangwa, kutakuwa kuna mahojiano fulani fulani na watu muhimu ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ni rahisi kwa mshabiki kumuona mchezaji anacheza, Lakini unaweza ukawa mshabiki wa Simba kwa miaka 10, lakini hujai kusikia sauti ya mchezaji wote wa Simba, sauti ya Ramadhan Singano Messi, hujai kusikia sauti ya Jonas Mkude, hujawahi kumuona. Lakini ukimuona kwenye Simba TV anavyozungumza, unasema kumbe ndo Jonas, kumbe anaongea kama mimi. Maana yake ni kwamba watu wanaotazama hawa watoto wadogo kwa mfano, atasema la kumbe Jonas anaongea kama mimi, anajikuna naye akizungumza na wengine, kumbe na mimi naweza kuwa Jonas Mkude. Kwa hiyo unatengeneza sio tu watu ambao watakuja kuishabikia Simba baadaye, lakini hata wachezaji pia wa Simba baadaye kwa kupitia kipindi kama hiki. Kwa hiyo unaleta watu jirani na kipindi. Lakini pia la pili ambalo ni kubwa sana, mpira sasa hivi huwezi kutofautisha mpira na televisheni. Timu zote kubwa duniani zimebaini nguvu ya televisheni. Ukiangalia maana ya televisheni ndio lenyewe unaona kabisa maana yake ni vitu, unaona kitu cha mbali, kitu ambacho tayari kwa usingeweza kukiona. Kwa hiyo mechi ya Simba ni Dar es Salaam, lakini wakati huo ukishahifadhi ile mechi kwa Simba TV, maana yake ni kwamba baada ya siku mbili tatu, baada ya wiki, baada ya mwaka, watu wanaweka kumbukumbu na haya matukio yanaonekana na watu wa nchi nzima kupitia hiki kipindi. Lakini watu kuna hizo faida za kibiashara, kuna faida zingine za kiuchumi ambazo bila kuwa na televisheni tusingeweza kuzipata hizi faida.
Katibu mkuu wa Simba Kamwaga, baada ya kubainisha Simba TV ni nini, anaendelea kubainisha malengo ya ujio wa Simba TV na faida ambazo wanaweza wakazipata wanachama na hata klabu, bila kusahau wachezaji ambao wamekuwa ndani ya klabu ya Simba.
Malengo makubwa sana ukisema kwa ufupi ya kuwa na Simba TV ni kwanza kusogeza Simba karibu na wanachama wake na washabiki wake, watu waione Simba, watu waifahamu Simba, kwa sababu tutakuwa tunaweka vitu ambavyo watu wanataka kuvifahamu. Lakini la tatu ni masuala ya kiuchumi. Lazima tuongeze mapato ya klabu, kwa sababu dunia inapokwenda sasa hivi, kama wenzetu wanalipana huko, tumesikia juzi Rooney analipwa pauni 300,000 kwa wiki. Maana yake ni kwamba basi Simba isishindwe kulipa mchezaji 300,000 kwa mwezi. Lakini huwezi kupata 300,000 kwa mwezi ya Kitanzania, sio pauni, ni shilingi za Tanzania. Huwezi kupata hizo kutegemea mapato ya mlangoni. Mapato ya mlangoni kuna siku makubwa, kuna siku madogo, lakini unapokuwa na mkataba kama wa Azam TV wa kupitia Simba TV, maana yake ni kwamba unajua kwa mwaka kuna milioni 110, milioni 120, 130 ya Azam ambayo unayo ya uhakika. Inyeshe mvua, isinyeshe mvua, kwa kuna masika, kwa kuna kitu gani, lakini hiyo umeshaipata na unafanyia mambo kwa ajili ya klabu.
Lakini wengi huenda wakawa wanataka kufahamu ni kwa nini Simba TV imeanza sasa licha ya klabu yenyewe kuwa kongwe na awali kushindwa kabisa kuwa na kitu kama hiki. Katibu Mkuu Kamwaga anatoa ufafanuzi juu ya suala hili.
Kwenye hili napenda sana kumnukuu rais mstaafu wa Tanzania, anaitwa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, mzee Ruksa. Alipata kusema zamani kwamba kila wakati una kitabu chake. Kila wakati una kitabu chake. Hapa nilipo ndio katika jengo la klabu ya soka ya Simba, ili jengo la makao makuu lilijengwa miaka ya 70 na wazee wetu. Sisi wengine hatukuwepo. Kwa hiyo hawa watu wa nyuma kuna mambo waliyafanya. Hawakuweka televisheni, hawakuweka kitu, lakini wameweka misingi, wameitengeneza timu. Kuna wengine hawakujenga hata jengo, lakini walianzisha Simba baadaye tangu kipindi cha Sunderland. Kwa hiyo nao walianzisha timu. Alafu wakaja wengine wakati umeshaanza wakajenga jengo. Kwa hiyo wamekuja wengine waanze Simba TV. Inawezekana miaka 40 ijayo, hatujui, Mungu mkubwa, watakuja watu wengine wataibua kitu kingine ambacho mwandishi wa habari wakati huo atamuuliza katibu wa Simba atakayekuwepo kwamba mbona wengine imechukua muda mwingi sana kuanza kitu kama hiki. Lakini kila wakati na kitabu chake. Kwa wakati ule njia za mawasiliano zilikuwa chache, mpaka miaka 80 mimi nakumbuka televisheni ya kwanza mimi nakuja kuiona miaka 20 iliyopita. Nakumbuka mpaka jina hizi runinga zilipewa jina la kituo fulani cha televisheni ambacho kimezoeleka, kwa sababu watu walikuwa wanashindwa kutofautisha kati ya ile box ya kuangalia TV na kituo cha televisheni kinaonyesha, kwa sababu mambo yamechelewa. Lakini niseme kwamba tunaanza vizuri, tunashukuru kwamba tumefikia na sisi hatua hiyo, lakini maana yake kuna mambo mengine mengi ambayo yanafuata ambayo pia yanatakiwa kufanywa na Simba, lakini kila swala litafanyika kwa wakati wake. Lakini kwa sasa hivi kwa dunia tuliopo, swala la kuwa na televisheni lilikuwa haliepukiki. Ni lazima uwe na kipindi ambacho watu wanakiona kwa televisheni, na huko mbele ya safari lengo letu ni kuwa na televisheni kabisa ambayo saa 24 wanaonesha habari za Simba. Sio kwa mfano sisi tutaanza na Azam TV kwa maana hizi dakika 25 30, lao baadaye itafika saa nzima kutokana na content ambayo tunazo. Lakini ndoto ambayo sisi viongozi wa Simba tunayo ni kwamba ifikie wakati Simba Sports Club iwe na kituo chake cha televisheni ambacho masaa 24 tunahubiri habari za timu ya soka ya Simba peke yake. Hilo ndio lengo, lakini nashukuru kwamba tumeanzia hapa tulipoanzia na tunazidi kusonga mbele.
Kiongozi huyo wa klabu ya Simba hakusita kutoa wito wake kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo kuwa watazamaji wazuri wa Simba TV, kwani watafahamu ukweli wa matukio yote ambayo yanatokea ndani ya klabu yao ambayo inapatikana katika mtaa wenye pirika-pirika nyingi pale maeneo ya Msimbazi.
Naam, wito mkubwa ambao napenda kutoa kwa wapenzi na washabiki washabiki na wanachama wa Simba ni kwamba hiki ni kipindi chao. Itakuwa ajabu sana kama Simba TV inaoneshwa alafu shabiki wa Simba wa kweli kabisa haangalii kipindi. Kwa hiyo wote waangalie kipindi, na faida ya kuangalia ni kwamba kama kuna mapungufu ambayo wanayaona watuambie kwamba hapa na hapa hatujapenda sehemu, tunapenda sehemu hii, ili sisi tutatoa feedback kwa kutengeneza kipindi, ili kipindi kiwe kizuri. Baadaye mtu akiwasha TV yake akiangalia Manchester United TV au Barcelona TV, akiangalia Simba TV, anaona mambo yanakwenda vizuri. Kwa sababu kwa hiyo tunao sasa hivi hatuwezi kusema kwamba kuna ubora wa Tanzania na kuna ubora wa Marekani. Sisi wote tuna ubora wa aina moja. Tunataka ule ubora ambao tunaona kwingine tuone na kwenye kipindi. Lakini pia kwa kuangalia manake kuna vyombo vya habari vingi sasa hivi, lakini hii manake Simba TV ambayo ni Azam TV itakuwa kama chombo chao cha uhakika. Wakiona habari kwenye Simba TV wajue ndio habari yenyewe. Wanaweza kuona habari kwenye magazeti 10, wanaweza kuona habari kwenye televisheni zingine ngapi, wanaweza kuona habari kwenye radio, lakini habari ambayo wataiona kwenye Simba TV itakuwa ndio habari rasmi kutoka kwenye klabu, maana yake anazungumza pale mtu ambaye amepewa na klabu kuzungumza, na tutatumia sana Simba TV kuhakikisha wanatoa taarifa sahihi kuhusiana na masuala yote ambayo yameonekana pengine kwenye wiki kuwachanganya watu au hakuna taarifa za kutosha, na wakati mwingine tutakuwa tunatoa taarifa mpya kupitia Simba TV ili kwamba washabiki wajue kwamba leo niangalie Simba TV nipate kitu hiki kipya, kwa sababu lazima tunatofauti na vituo vingine vya televisheni. Kwa hiyo hii televisheni ya kwao, Simba TV ni kwa ajili ya wana Simba, lakini pia nitumie nafasi hii kuwakaribisha pia washabiki wa timu nyingine zote. Hii ni Simba TV lakini imewekwa kwa ajili ya watu wa mpira. Kwa hiyo hata watu wengine ambao wana vituo vyao wanaweza kuangalia Simba TV wakajifunza mawili matatu, ili mwisho wa siku itakuwa nzuri zaidi tukiwa tuna hizi TV za vilabu nyingi kwa inavyowezekana, kwa sababu siku hizi televisheni ni nyingi na kuna upungufu wa habari za kutosha kutoka kwenye hivi vilabu vyetu. Kwa hiyo ni muhimu sana wote tukafuata hizi nyayo za Simba, tukaweza kuwa na tukaangalia nini kinafanyika ili baadaye tuanzishe kwa faida ya maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania.
Simba TV itatumika pia kutoa nafasi kwa wachezaji kuweza kuonekana kwa mambo wanayoyafanya uwanjani na hata nje ya uwanja. Na hapa nahodha wao Nasor Said Masud maarufu kwa jina la Cholo anaeleza faida ambazo watazipata wao wakiwa wachezaji wa klabu ya Simba.
Kwanza kama Simba TV tutanufaika kwanza, klabu yetu ni klabu kubwa kwa Tanzania na kwa Afrika, Afrika Mashariki na kwa Afrika nzima, kusema kweli inajulikana. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri kuwepo Simba TV kuwatangaza wachezaji wao ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hivyo ni fursa ya mchezaji yeye mwenyewe kujituma na kuonekana kwa yule kila mwanachama wa Simba na mpenzi wa Simba kutizama Simba TV au kwa mwana ambaye anapenda michezo.
Kubwa ambalo limejitokeza ndani ya klabu ya Simba ni hatua ya kufanyika kwa mabadiliko ya katiba kabla ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mwezi Mei. Katibu Mkuu Kamwaga anaeleza kwa muktasar mabadiliko yaliyofanyika yanavyoweza kuwa na tija kwenye uchaguzi mkuu ujao wa klabu ya Simba.
Tarehe 16 Machi mwaka huu tulifanya mkutano wa dharura wa katiba ambao lengo lake lilikuwa ni kuna malengo makubwa mawili, kwamba kwanza ndani ya klabu kuna baadhi ya wanachama walikuwa wanadhani kwamba kuna baadhi ya vipengele katika katiba ya Simba vinahitaji kufanyiwa marekebisho ili tuende na wakati. Lakini pia tulipata barua mwezi wa pili mwaka huu kutoka TFF ambao walikuwa wanataka tuingize kamati za maadili pamoja na kamati za uchaguzi kwenye katiba za vilabu. Haya ni maelekezo ya TFF, lakini tunadhani maelekezo kutoka FIFA moja kwa moja. Kwa hiyo tukasema tuwe na fursa moja ambako tuingize maoni ya wanachama wa Simba, lakini pia maoni au maagizo kutoka TFF.
ili tuwe na katiba ambayo inakidhi matakwa ya wanachama, lakini pia inakidhi matakwa ya watu ambao wamepewa kazi ya kusimamia mpira ambayo ni TFF. Kwa hiyo tulikutana katika ukumbi wa bwawa la maofisa wa polisi pale Oyster Bay na tulifanya marekebisho ya baadhi ya vipengele, na nakubali, nashukuru kwamba mkutano ulikwenda vizuri na umemalizika kwa wanachama kukubaliana katika mambo ya msingi ambayo tunakubaliana.
Wanachama waliohudhuria mkutano huo wa dharura wanakutana na kamera ya Simba TV na kueleza matarajio yao baada ya kufanyika mabadiliko ya katiba.
Kileta kitu kipya kwa sababu kwanza kitaleta mshikamano wa timu ya Simba Sports Club, na pia kutokana na ajenda zilizozungumzwa na katiba yenyewe imeelezwa vizuri sana, na itaisaidia Simba katika miaka inayokuja kupata watu wanaweza kuisaidia Simba na kuwa viongozi wenye uwezo. Kwa sababu tukija katika hii ya mwenyekiti kuchagua viongozi nini, kuchukua wajumbe watano, mwenyekiti anaweza kuchagua wajumbe wenye uwezo, wenye pesa, wakaweza kuisaidia Simba Sports Club.
Maendeleo yatakuwa mazuri kwa sababu tulichokuwa tunakitaka si wanachama kimekuwepo ile juzi. Mwenyekiti alituelewesha na kuna makosa mengine kwa kufanya tukamrekebisha, tukaenda sawa. Nafikiri imani itakuwa nzuri na maendeleo yatakuwa mazuri.
Mapinduzi yatakuwepo kwa sababu kwanza ukiangalia mabadiliko yatakuwa mazuri sana, kwa sababu ukiangalia Simba ijayo itakuwa Simba ambayo ni nzuri. Vipengele tulivyobadilisha pale juzi vilikuwa vipengele ambavyo vya maana. Kwanza kwenye matawi watakao wanachama wao ni kuanzia 250, na vile vile katika wanachama ambao wataweza kuwachagua wenyekiti na makamu mwenyekiti, ambao sasa hii imebadilishwa, sio mwenyekiti na makamu mwenyekiti, ilikuwa ni rais na makamu rais. Kwa hiyo mwenyekiti atateua jopo lake wanachama ambao wataweza kuchagua watu hao wawili, na vile vile isitoshe kiasi kwamba wajumbe ambao watateuliwa na mwenyekiti wa watano, ndio tulikuwa tumebadilisha kipengele hicho. Maendeleo yatakuwepo sababu utakuja watu ambao wenye uwezo mkubwa, ambao wanao kwenye uwezo mkubwa kifedha. Sasa hivi hapa tunashindana kwa sababu Simba sasa hivi tunaifanya vizuri kwa sababu pesa hakuna. Kwa hiyo wakija wanachama ambao wenye pesa zao ambao watakuchagua na mwenyekiti, kiasi kwamba swala hili litakuwa na nguvu zaidi yani.
Mtazamaji wa Simba TV, na sasa ni fursa yako kuweza kumfahamu mmoja wa wachezaji wa zamani waliopata mafanikio wakiwa na Simba Sports Club, na leo tumebahatika kukutana na Zamoyoni Mogela maarufu kama Golden Boy.
Mimi nazaliwa Morogoro bwana. Nilizaliwa Morogoro, Mluguru. Nimezaliwa mwaka 58 na nilipata elimu yangu ya msingi kwenye shule ya Kikundi Morogoro. Nilimaliza mwaka 73. Baada ya hapo sikubahatika kwenda mbali zaidi, nikaingia kwenye mpira moja kwa moja. Kwa hiyo nikahangaika hangaika na mpira, ndio hivyo mpaka nilikofikia huko. Unajua zamani ilikuwa kama hobby tu tunachukua, hatukujua kama unaweza kubadilisha maisha kupitia mpira. Kwa hiyo sisi tulikuwa, lakini baadaye ukawa unaona watu wanakufuata, wanakupa shilingi mbili tatu, labda ucheze hivi hivi. Basi kaenda ikaenda mpaka unaajiriwa kupitia mpira. Najua zamani kulikuwa na timu za, kwa mfano kwetu Morogoro kulikuwa na timu ya shirika la reli na timu ya tumbaku, na mimi zote nilicheza hizo, nilipitia, ndo baadaye nikaja Dar es Salaam Simba. Vikwazo ni vingi, lakini unajua kila kitu kina changamoto. Sasa kwenye mpira kama huwezi kujitolea au kuwa na uvumilivu, kwa sababu ni mchezo mgumu, kuna time unakata tamaa, Unaweza kuachana na wengi wamepita huko, ukikata tamaa unaachana na mpira, kumbe ni changamoto tu, kwa sababu kunaweza kuwa na kitu kimefichika kikachukua muda kuja kuibuka. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, sio mimi tu, watu wengi wanapitia. Kwa hiyo nataka tu kuwa na moyo na ujasiri na uvumilivu. Unajua reli ilianzishwa mwaka 75 na mimi nikiwa mwanzilishi moja hapo. Kwa hiyo mimi wakati huo kulikuwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo mimi nilicheza reli 75, 76, 77 mwishoni nikaenda Tumbaku. Kwa hiyo nikawepo Tumbaku 78, 79, 80. Nikaondoka tena Tumbaku kuja mjini Dar es Salaam Simba. Labda naweza kusema tofauti kubwa sana kwa sababu nafikiri inategemeana na kizazi. Hiki kizazi cha nyuma, labda naweza kusema neno la uwazi au la ukweli, vipaji vilikuwa vikubwa sana, vipaji asilia vile. Lakini leo pamoja kumekuwa na fursa nyingi na vifaa vingi, kila unajua kuna vifaa vingi sana vya mazoezi sasa hivi, lakini vipaji naona sio kama huko tulikotokea huko. Sasa inategemeana na kizazi, unajua. Labda hiyo ndio naweza kusema. Sasa hivi kuna fursa zote, haswa vifaa vya mazoezi vingi sana. Wakati huko tulikotokea vifaa vya mazoezi kulikuwa hakuna, mkikutana tu mnachaguana, mnaupiga, mmemaliza, lakini wachezaji walikuwa na ubora sana, yani wale wa juu. Lakini leo wachezaji wanaandaliwa vizuri, wanapata kila kitu, lakini ule ubora, unajua soka ni burudani. Wale wanaojaa uwanjani ni kama vile wale mlevi anaamua kwenda baa akapate bia zake 4, 5, anaburudika yule. Na nchi yetu tumebahatika watu wanapenda sana soka. Ndio maana unaona viwanja vinajaa. Sasa watu wanataka burudani. Lakini waburudishaji naona sio wengi yani sasa hivi. Kwa sababu labda nikwambie, kupiga mpira unajua kila mtu anajua, hata wewe mwandishi unajua kupiga mpira. Lakini kuna mambo yake fulani yamefichika, Mungu amewapa watu wachache. Sasa wale sasa hivi hatuna wengi sisi kwetu.
Na katika kipengele cha kumbukumbu hii leo tumekutana pia na Zamoni Mogela ambaye anatukumbushia mambo anayoyakumbuka enzi zake akisakata kabumbu na kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi.
Kwanza naweza kusema labda ni hiki kizazi tatizo. Lakini kubwa zaidi inakuwa kwenye utawala na wachezaji wenyewe. Uongozi wa soka sasa hivi umekuwa na matatizo sana. Nafikiri umejaa ubinafsi, au wanachangia kwa kiasi fulani, lakini wachezaji wenyewe nao wanachangia pia kuondoa ile burudani, kwa sababu wanapata fursa zote, wanapata kila kitu, lakini nafikiri hawajitambui, hawana malengo, hawana upeo kwamba ile ni ajira. Labda naweza kusema mfano hai kwa nini hawajitambui, na sasa hivi wanaona kila siku, yani unajua dunia imekuwa kama kijiji, wanawaona kina Messi, kina nani wale, hakuna miujiza wanaofanya, ni kwamba wanajitambua na wanajitoa. Umeona? Labda nikwambie leo hii ukimuuliza, yani asilimia kubwa ya Tanzania ukiuliza rais wa Argentina watakuwa wamfahamu, lakini ukiuliza Messi anatokea watakwambia mwa Argentina. Sasa vitu kama hivyo, kama mchezaji na wewe unaweza kujitangaza pia kwa wakati, kwa sababu dunia iko pamoja ya. Na mitandao hii iko wazi kabisa. Na mjomba wangu mimi alikuwa goalkeeper wa Sunderland, Hassan anaitwa Mapakolo. Kwa hiyo yeye kuja Sunderland ina maana kama tayari alishawishi familia yote, japo kuna baadhi walikuwa tofauti. Lakini pamoja na hivyo, labda nikuonyeshe utambulisho wangu fulani. Mimi unajua ni mwanachama Simba, sio shabiki. Kadi yangu umeona hivi. Kwa hiyo pamoja na kucheza mimi mwanachama bwana. Sasa Simba mimi nilikuwa nacheza kama timu ya babangu na mamangu. Nilijitoa sana.
Kufika hapo mtazamaji wa Simba TV, ndiyo tunafikia tamati ya kipindi cha juma hili. Tukutane tena juma lijalo na tukutakia tu kila la heri. Kwa heri kwa leo.